Kwa majina naitwa Makata Maulidi, mwalimu msaidizi wa Mashujaa. Mechi ilikuwa ngumu, mechi yote ya away inakuwa ngumu kwa sababu mwenyeji anaamini atapata point tatu, lakini Singida walishatufunga mchezo wa kwanza, tukaplani jinsi gani ya kucheza nao. Kwa hiyo tumejaribu kupush lakini haikuwa riski.
Kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa kwa wenyeji. Kipindi cha pili mmetengeneza nafasi nyingi mno, mmeshindwa kuzitumia. Nini ambacho kiliwakwamisha hasa kipindi hiki cha pili na kipindi cha kwanza kushindwa kutawala mchezo kwa 100%?
Nafikiri kazi ya mwalimu ni kumwelekeza mchezaji nini cha kufanya. Kwa hiyo kwenda kukiapply pale ni kazi ya mchezaji. Sisi tumefanya majukumu yetu, tumwelekeza mchezaji jinsi gani ukiwa katika position gani unaweza kufunga, lakini wote tumeona mashuhuda wachezaji anapagie na goli na wanakosa. Kwa hiyo nafikiri kuna siku tu mchezaji anamka vibaya, inatokea siku mbaya kazini.
Bado mpo kwenye nafasi za chini kwenye msimamo. Kama benchi la ufundi, mipango iko vipi kutoka huku chini?
Nafikiri sasa hivi tuna focus katika mechi inayofuata. Tuna mechi dhidi ya Yanga Kigoma, tunaangalia jinsi gani ya kukabiliana na Yanga. Hii ya Singida imeshakwisha na tunajua kama tupo katika hali ambayo sio nzuri, tunatakiwa tuone namna gani ya kutoka pale. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko mbele yetu ni timu ambayo tunacheza nao, lazima tupate matokeo kutoka kwake.
Sapoti ilikuwa kubwa pia jukwani, mlikuwa na mashabiki wengi tofauti na timu nyingi zinazocheza hapa za daraja lenu. Ili umelipokea vipi na neno lako ni lipi kwa mashabiki?
Mimi naamini mtu yote anayefuatilia mpira wa Kitanzania anaona saizi Mashujaa alivyobadilika, that's why inapata mashabiki. Hivyo basi sisi tunazidi kuwahamasisha mashabiki wetu wasikate tamaa, timu yetu si haiwezi kushuka daraja. Tutapambana in elements, tutabakia daraja na tutaendelea kupambana vizuri, tutawapa burudani nzuri zaidi msimu ujao.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama, kuna maumivu makubwa, lakini kubwa tumepokea matokeo, tumepata pointi moja. Unajua ligi ni ngumu, nani Mashujaa walikuwa wako chini, wanataka kujinasua, na sisi pia tunataka kuongeza alama. Kwa hiyo ilikuwa mechi na ugumu wa aina yake, lakini yote kwa yote tumepokea matokeo. Tutakwenda katika kiwanja cha mazoezi kujipanga kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 6.
Nini kimepungua kipindi cha pili? Kipindi cha kwanza mlichukua mechi kwa sehemu kubwa, mlitengeneza nafasi nyingi licha ya matumizi kuwa madogo, lakini kipindi cha pili kama Mashujaa nao walichukua mchezo. Nini kilipungua kiufundi?
Ni kweli kipindi cha kwanza ilikuwa mechi ni yetu, lakini na wao Mashujaa wamekwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo, wamezungumza, wamerudi, wamekuja, wamecheza mechi vizuri, lakini kubwa tunasema vijana nao wamepambana kadri ya uwezo wao. Tulikuwa tunataka alama tatu, lakini hatujapata, tumepata moja. Ni jambo la kushukuru kwa sababu ukikosa tatu unatakiwa upate hata moja nyumbani.
Deus Kaseke anacheza kwenye eneo la kiungo leo, amefanya vizuri kwa sehemu tumeona. Majukumu ambayo umempatia Deus Kaseke leo yalichagizwa na nini na performance yake umeionaje kama mwalimu?
Deus toka mechi iliyoisha ya Singida kule Liti amecheza vizuri na ana mwendelezo mzuri. Kwa hiyo kubwa, kila siku tunazungumza na vijana jinsi hali ya timu ilivyo. Kwa hiyo tunatakakiwa tupambane ili kuikwamua timu chini ili timu isalie katika ligi. Kwa hiyo yote mimi niwapongeze wachezaji, kazi nzuri wamefanya.